Polisi sio ajira. Mimi naamini kwamba jeshi la wananchi, polisi ni wito, si ajira, ni wito. Usipokuwa na wito huwezi kwenda kuifuata risasi inapotokea.
Mafunzo ndio muhimu, mafunzo ndio jeshi. Tusipofanya mafunzo kama yule alivyosema, wakati wa vita ndio tunakuwa tunamwaga damu nyingi. Kama tutakuwa tumefanya mafunzo vizuri, wakati wa vita tutamwaga damu kidogo.
Uombe ustaafu kwa heshima, ila sio kustaafu kwa mabaya, kwa sababu utakuwa hujajipanga. Lakini ukistaafu kwa heshima utakuwa umeshajipanga.
Kwa hiyo mafunzo ni muhimu kuyazingatia ya kijeshi na utayari, sio utayari wa maonyesho tu walionyesha hawa, maanake utayari wa kudumu wakati wowote kwamba.
Wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nikiwaona hivi moyo wangu unapata faraja. Nchi yetu imepata heshima katika bara la Afrika na duniani kote, kutoa mchango wa pekee katika harakati za ukombozi kusini mwa bara letu la Afrika, kutokana na uongozi wa waasisi wa taifa hili, hasa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na waliompokea kijiti. Tumetoa mchango mkubwa katika ukombozi wa nchi za kusini mwa bara la Afrika. Ninyi nyote mnajua kamati ya ukombozi ya bara la Afrika ilikuwa imepewa makao makuu yake hapa nchini, kiongozwa na Brigedia Jenerali Hashim Mbita, na kazi hii ilifanyika kwa ufanisi. Tumewasaidia wenzetu wa Afrika ya Kusini wakiongozwa na chama chao cha ANC. Tumewasaidia wenzetu wa Angola, tumewasaidia wenzetu wa Namibia, tumewasaidia wenzetu wa Msumbiji, tumesaidia mataifa mengi, tumewasaidia wenzetu wa Zimbabwe. Na kazi hii Jeshi la Wananchi wa Tanzania lina mchango mkubwa wa mawazo, wa mafunzo na kumwaga damu kwa ajili ya ukombozi wa Afrika. Na wakumbuka kazi hiyo iliyofanywa na vijana wetu, na leo baadhi yao wako hapa na majeruhi wengine wako hapa na wengine wame
Kwa hiyo katika kusherehekea sikukuu hiyo muhimu, wanakikosi wamejitolea kutoa mahitaji mbalimbali kwa ajili ya mahitaji ya walioko katika kituo chako cha Inuka kwa kutoa vitu, vifaa ikiwemo vyakula, vinywaji, vitafunwa na dawa za kufanyia usafi, kwa pamoja vikiwa na thamani ya shilingi 2,420,000. Labda ngoja nivitaje, nikimaliza kuvitaja ndio tutachukua item moja moja tunakabidhiana. Vifaa ambavyo tumevileta hapa, kwanza kuna mchele kilo 325 zenye thamani ya shilingi 650,000, sukari kilo 444 zenye thamani ya shilingi 544,000, sabuni za unga kilo 83 zenye thamani ya shilingi 210,000, sabuni za kufulia katoni 29 zenye thamani ya shilingi 263,000 na mafuta ya kupikia lita 43 thamani yake ni 88,000. Mafuta ya kupaka wale watoto kama Lays yamekaa hivyo, yenyewe ni katoni 8 ya thamani ya shilingi 45,000. Unga wa ugali kilo 100 ambazo zina thamani ya shilingi 88,000. Alafu kuna unga wa ngano kilo 45 thamani ya shilingi